Vijana wote changamkieni fursa ya uwepo
Mbunge wa Vijana Taifa akiwakilisha mkoa wa Mara kwa tiketi ya UVCCM Juliana Masaburi ameandaa kongamano la fursa za kiuchumi kwa vijana. Kongamano hilo limefanyika mkoani Mara, wilaya ya Tarime, na lilikuwa na lengo la kuwaelimisha na kuwainua vijana wa wilaya hiyo kiuchumi, likiwa na kauli mbiu ya vijana timu moja, ndoto moja na Samia. Katika kongamano hilo, mgeni rasmi alikuwa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa aliyewakilishwa na mkuu wa mkoa wa Mara Mheshimiwa Kanali Evans Alfred Mtambi akiambatana na naibu waziri wa nishati na madini Mheshimiwa Judith Kapinga. Wadau mbalimbali walijitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Juliana, ikiwemo taasisi isiyo ya kiserikali ya Upskills Tanzania, shirika la madini la taifa STAMICO, CRDB Bank, TPA, Tantel na Sharorin Trading Limited, ambapo vijana zaidi ya 1500 walipata nafasi ya kupata mafunzo ya ujasiriamali, maonyesho ya fursa pamoja na burudani kutoka kwa msanii wa Singeli Dulla Makabila. Vijana kutoka wilaya karibu kama Serengeti, Mara, Mwanza na Simiyu pia walihudhuria kongamano hilo. Zaidi tumsikilize hapa Juliana Masaburi pamoja na mgeni rasmi.
makubwa. Siku za karibuni kuna waliokuwa wanasema kitu cha Tarime, tukatae na tupige vita madawa ya kulevya. Ndugu washiriki, nitumie pia fursa hii kuwataka vijana wote kutumia maarifa na ujuzi mlioupata katika kongamano hili kwa ajili ya kuimarisha mahusiano na kuboresha shughuli zenu za uzalishaji mali. Mambo mliojifunza kupitia kongamano hili, nendeni mkayaishi. Tumeelezwa hapa kuna swala la T3, zifanyieni kazi.
Nadhani leo vijana wameona fursa nyingi kwenye eneo la madini katika mnyororo mzima wa MDT, lakini vijana leo wamejifunza fursa nyingi kwenye hifadhi zetu za hifadhi za jamii katika taasisi yetu ya TANAPA. Lakini vijana leo kubwa pia wamejifunza fursa za kazi zilizopo kwenye mtandao wa NeST unaosimamiwa na taasisi ya PPRA. PPRA wana 30% kwenye tenda ambazo zipo halmashauri ambazo wameziweka mahususi kabisa kwa ajili ya vijana. Ili hizi zote vitu vyote vinawekwa kwa wananchi au kwa vijana, na serikali ya awamu ya sita vijana wazitumie. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hivi vitu walikuwa hawavijui, walikuwa hawavijui kabisa. Nikakaa nikafikiria vijana ndio tupo wengi, sensa inasema tupo wengi sana. Sasa kwenye mikopo ya halmashauri hatuwezi tukakopesha vikundi vyote au vijana vyote wote, huo ni uongo. Kwa hiyo nikawaletea waangalie au wafundishwe fursa zingine ambazo serikali wameziweka na wanaziandaa, wanawawekea mazingira mazuri vijana waende kuzichukua hizo fursa. Lakini vijana kutokana na mawasiliano baina ya serikali kuu na kijana yanakuwa ni madogo na hafifu, wanakuwa hizo fursa hawazijui. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, kubwa nilitaka vijana watambue fursa hizi, na fursa ni nyingi sana, wenyewe ni mashahidi, wamesikia, wamefundishwa, wameelewa. Rai yangu sasa, vijana wenzangu, hatujaweka ili kongamano ili tuje tu alafu tuondoke kama tulivyokuja. Kama walivyosema kuna T3, na imani leo tutaondoka na vitu vya kitofauti. Tunaongea mambo yetu kama vijana, tutakuwa viongozi.